Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Yo, what up? It's Platinum Diamond chilling here.
My boy, my brother, Chibude.
Queen D. You already know. Get ready for the new hit coming out soon. I'm Shadiba.
E bwana, mambo vipi fansi, lakini pia watazamaji wangu wote bwana, karibu sana katika media yako hii hapa ambayo inajulikana kwa jina la Mubashara Online bwana, ikiwa tupo katika session ya burudani kuangazia wasanii wa hapa Afrika lakini pia duniani kote, kitu gani ambacho kina happen, lakini pia kitu gani ambacho kipo kati yao. Na bwana, tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakwenda kunyakua tuzo kubwa sana kule BET Africa. Lakini before Diamond Platnumz hajakwenda kunyakua tuzo hii hapo, kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiongelewa baina yake na watu wakishindwa kuelewa kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kwa Diamond Platnumz, lakini pia na tuzo hiyo hapo. Anyway, watu wengi wamekuwa wakitaka sana Diamond Platnumz awe mmoja kati ya watu ambao angeweza kushinda tuzo hiyo hapo na angeweza kuwakilisha vyema sana katika kipande hiki hapa cha East Africa, kwa sababu East Africa ni kama vile ni ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ndio msanii pekee ambaye amekuwa akiburuza sana. Watu wengi kabla ya tuzo hiyo hapo tumeweza kuona pia Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ambao wameweza kutua Dar es Salaam Bongo na wameweza kufanya vizuri sana pia, na pia ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kufanya a lot of things, lakini pia vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuhappen kwake yeye, inaonekana ni ule ukubwa ambao amekuwa akiutumia siku zote. Diamond Platnumz anakuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia amekuwa akiheshimika sana kutokana na vile tu ambavyo ameweza kuwagea credit watu wengi sana. The way ambavyo ungeweza tu kuwa karibu na Diamond Platnumz, basi ungekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa femi, lakini pia wangeweza kuwa na superstar, tunaweza kusema I mean superstar, kwa sababu siku zote watu wanajua kabisa Diamond Platnumz sio mtu ambaye unaweza kumchukulia poa, unaweza ukamchukulia easy kama vile ambavyo watu wengine ungeweza kuwachukulia. So kutokana na swala hilo hapo, basi Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya wasanii ambao ni nominees na ameweza kuchaguliwa katika tuzo za BET, na kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa shauku kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakimwombea Diamond Platnumz aweze kushinda. Lakini watu wengi wanajua kabisa the way ambavyo ipo ama utata ambao upo kwa Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na familia yake, nikimaanisha kwa upande wa baba yake. Na kitu hiko hapo watu wengi wameweza kuchukulia kwamba ni kama vile Diamond Platnumz anaweza kupoteza mvuto wake, lakini pia anaweza kuondoka katika zile nyota ambazo alikuwa anatembelea za baba yake. Lakini kila kitu bado kinaonekana kikiwa sawa kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu the way ambavyo inaonekana Diamond Platnumz amekuwa akiishi na watu vizuri, lakini pia amekuwa akionekana kabisa pia kila mmoja akiwa akimjali. E bwana, kupitia katika Instagram ya Queen Darlin ambaye tunajua kabisa Queen Darlin ni mmoja kati ya dada pendwa kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wangeweza kuamini kabisa kwamba Queen Darlin na Diamond Platnumz wangekuwa moja kati ya watu ambao mpaka sasa hivi wangekuwa hawaongei maybe, au wangekuwa na tofauti tofauti nyingi sana kutokana na vile ambavyo tu tofauti ambazo zipo kati ya Diamond Platnumz lakini pia na baba yake mzee Abdul. Lakini kutokana na klipu ambayo ameweza kuachia Queen Darlin muda mchache tu uliopita, aliweza kusema kwamba TBT I vote for Diamond Platnumz BET Awards, BET Awards 2021, lakini pia akaendelea kuweka hashtag ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz Best International Act at BET Africa, BET Award, BET. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameweza kuandika Queen Darlin, na kitu hicho hapo kikaleta maswali mengi sana kwa Watanzania na watu wengi wakaamini kabisa kama Queen Darlin ni mmoja kati ya watu ambao kiuhalisia ama 100% baba yake ni mzee Abdul, inakuwaje akiwa anampenda sana Diamond Platnumz na kuwa karibu na Diamond Platnumz? Basi hapo hapo watu wakaweza kuclear na kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz na mzee Abdul hawana tatizo lolote, bali ni watu tu ambao wangeweza kutaka kuchonganisha kwa Diamond Platnumz, lakini pia na familia yake. The way tunaona kabisa Diamond Platnumz ni kama vile hana makosa yoyote kutokana na situation nzima ambayo imeweza kutokea kwake yeye, lakini pia kwa upande wa baba yake, kwa sababu mtu pekee ambaye anatakiwa ajajiwe ama inatakiwa alaumiwe si yeye, bali ni mama yake ambaye ni Bi Sandra. Lakini Bi Sandra Ni kama vile naye alikuja kuweka kuclear na kuweza kusema ukweli wote kutokana na kila kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu kila mmoja angeweza kusema kile kitu ambacho yeye anahisi kabisa kipo clear, lakini pia kiko alright, lakini pia kiko clean kabisa, na akaweza kuongea ukweli wake. Na siku zote tunajua kabisa mtu kuongea ukweli sio dhambi, lakini kitu ambacho kiliweza kutokea ni kutokana tu na vile ambavyo yeye Mama Dangote alichelewa kuongea, ama ni kwa sababu gani Diamond Platnumz ameshapata mafanikio ndio unakuja kusema kwamba mtoto huyu hapa si wake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa tu ni utata mkubwa sana na kikaweza kuleta tafurani nyingi sana kutokana na vile watu ambavyo wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wangeweza kuheshimisha kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini pia East Africa. Lakini inakuweje mtu kama Diamond Platnumz anakuwa na utata, anakuwa na ugomvi na baba yake ambaye ni Mzee Abdul? So kitu hiko hapo kimeweza kuleta tafurani nyingi sana na watu wakaona kabisa hakipo sawa na si kweli kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini lazima watu waelewe tu kwamba maisha kuna ups and down, lakini pia kuna mitafaruku ambayo tunaweza kusema conflict huwa hazikosekanagi katika familia yoyote ile, haijalishi kuwe na pesa ama kusiwe na pesa, maana ndio binadamu walivyoumbwa, kwa sababu binadamu siku zote wamejawa na mapungufu, na ndio maana vitu kama hivi hapa pia vingeweza kutokea baina ya watu, lakini pia baina ya vitu tofauti tofauti. So Diamond Platnumz lazima awe makini pia katika hili, lakini pia kila mmoja kwa sasa hivi amekuwa akimwamini sana Diamond Platnumz, hali ya kuwa pia kumekuwa na upande mbili tofauti tofauti wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anakuwa mmoja kati ya watu ambao hawakwendi kuchukua tuzo ile pale ambayo Watanzania wengi wanaamini kabisa anakwenda kuchukua tuzo hiyo hapo. So Watanzania ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa ule uwezo wa Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akiamini kile kitu ambacho amekuwa akikifanya kwamba hakuna mtu yoyote maybe angeweza kufanya kile kitu ambacho yeye angeweza kufanya, lakini mtu mwingine eti akaenda kumzuia kwamba asiweze kufanya. Bali Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangekuwa na imani, lakini pia imani yake pia ingeweza kumuokoa na ingeweza kumponya na ingeweza kumletea ushindi mkubwa sana kama vile ambavyo sisi tumekuwa tukiona. So Mzee Abdul huko aliko, nina imani kabisa kama watu walikuwa hawafahamu, tunaona kabisa dalili ya mvua ni mawingu, na tunaona kabisa kuna kila baraka tele sana ambazo zipo kwa Mzee Abdul, kwa sababu hakuna chokochoko tena, hakuna maneno mengi sana, na inasemekana kabisa wameweza kuyamaliza kila kitu, na ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akiviombea kwa muda mrefu, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi mafanikio makubwa sana ambayo Diamond Platnumz yanakuja, lakini pia vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea kwa Diamond Platnumz kutokana na radhi ya baba yake, lakini pia mama yake. So bana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Watanzania tuacheni chuki, Watanzania tushikamane, Watanzania tuwe kitu kimoja, Watanzania tusipende kugombanishwa kwa vitu ambavyo si vya msingi kabisa. Ikiwa mtu ana jambo lake na ni kubwa sana na linaweza kuwakilisha vyema nchi yetu, basi ni vyema watu wote wakaungama, lakini pia watu wote wakawa pamoja ili kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakwenda sawa. So Diamond Platnumz ndio hivyo hapo, tarehe 28 ndio siku ya matokeo na ndio usiku wa BET, na kila mmoja kwa sasa hivi amekuwa akitegemea ushindi mkubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na sisi kama moja kati ya media tunahakikisha kabisa kwamba tunampenda Diamond Platnumz, lakini pia tunapenda wasanii wote Tanzania na kuhakikisha tu kwamba kila mmoja anaweza kupata kile ambacho anachostahiki. So Diamond Platnumz lazima apate hiki anachostahiki na awe mmoja kati ya watu ambao lazima wawakilishe nchi vyema, na kila mmoja amekuwa akimwambia Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho anakwenda kukiua na history inakwenda kuvunjwa tena, lakini pia anaenda kuweza kumake history. So Diamond Platnumz lazima pia aheshimiwe, lakini pia lazima aendelee kuwaheshimu wazazi wake, na ndio maana watu wengi sasa hivi wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa kwamba yupo karibu na baba yake. Yes. Bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kudrop comment yako kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia. Asante sana.